Serikali imekubali kuhaulisha msitu wa Kihesa Kilolo uliokuwa unamilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Iringa na kugawanywa katika matumizi ya uhifadhi na uwekezaji wa kiuchumi kwa manufaa ya wakazi wa mji huo. Hatua hiyo imetangazwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu baada ya kupokea ombi hilo kutoka manispaa hiyo, akiainisha faida ya kubadili matumizi ya msitu huo kwa manispaa hiyo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Zitumike kwa ajili ya maegesho ya magari, yani general parking.
Akitoa ombi hilo kwa niaba ya afisa ardhi wa manispaa Leons Mwenda, amesema msitu wa Kihesa Kilolo wenye ekari 583 ulikuwa unahifadhiwa kwa muda mrefu, lakini hifadhi hiyo imeonekana haina manufaa kwa sasa kutokana na kupanuka kwa shughuli za manispaa ya Iringa.
Pia tunapendekeza asilimia 48 ya eneo hili litumike katika kukidhi mahitaji mbalimbali kama kujenga International Conference Center na wawekezaji binafsi wanaolenga kukuza utalii katika kanda hii na kwa ajili ya huduma nyingine muhimu zinazohitajika na jamii ya Iringa.
Kwa upande wake, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi amesema endapo ombi hilo litakubaliwa na serikali, basi wizara yake itatia saini mpango wa mipango miji kwa ajili ya upanuzi wa manispaa hiyo ambayo inaendelea kukua kila kukicha.
Naomba Mheshimiwa Waziri ukubali ili eneo lile liingizwe kwenye mpango ili waruhusu wao waendelee na mpango wao hatua kwa hatua, kwa sababu wataalamu wako nao, hata kwenye public hearing watashiriki ili kuhakikisha kwamba kwenye master plan, maana sharti moja master plan haitakuja kusainiwa baadaye na mimi kama wananchi hawakushirikishwa pamoja na taasisi, interest zote lazima ziwe zimetimia, ndipo master plan inaweza kuta.
Pamoja na kukubali ombi la kuuhaulisha msitu wa Kihesa Kilolo, Waziri Nyalandu anasema masharti ya uhifadhi wa ukanda wa kijani ni muhimu ili kutoathiri uoto wa maliasili.
Katika kuzingatia haya yote na kwa mamlaka nilionayo kama waziri mwenye dhamana, nimekubali kuhaulisha huo msitu. Tuhakikishe kwamba katika mipango yote, eneo fulani mtapanda miti, eneo fulani mtaweka botanical garden, eneo fulani mtafanya maendeleo ambayo mmeyataka na mmeona inafaa.
Viongozi wa manispaa ya Iringa na mkoa kwa ujumla wameishukuru serikali kwa hatua hiyo na kuahidi kusimamia utekelezaji wake. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.